Pambano ambalo liko kwa sasa ni main card ya Mputi na Jackson Erasto. Samuel kutoka red corner na Jackson Erasto kutoka blue corner. Hili ni pambano la kilo 64 raundi 8 na tayari wote wameshaingia ndani. Samuel Mputi wao wanamwita Mdudu. Tayari pambano limeshakwisha kuanza. Ameanza kwenye low ya chini lakini bado ameingia Samuel Mputi anapeleka lakini anakubali kuwekwa kwenye kona. Ana gadi lakini anaamua anachoropoka Erasto. Haya, anatupa jab, anatupa jab na jab inatoka Jackson Erasto. Watu wanaimba Mdudu Mdudu kwa maana ya Samuel Mputi. Haya, zinachapwa hapa ndani ya La Masia Village. Ni Gaddafi Promotion ndio ambao wanaandaa pambano hili kubwa main card. Haya, Mdudu ana gadi lakini haya, anashindilia Mdudu, anapeleka punch huku akiwa na gadi anaenda chini, ameenda chini Mdudu, ameenda chini Mdudu kaenda chini. Haya ni wamesema bao iendelee, na anapeleka tena jab, anatupa jab tena Jackson Erasto anapeleka tena jab. Jackson anapata faida ya kuwa mrefu, lakini anarudisha tena mashambulizi, piga ni kupige, ana gadi sasa, anapiga hey! Chia kichwa chake lakini hey! Bado Mdudu na Jackson anatumia advantage ya kuwa mrefu, anarusha jabu ya mbali, lakini Mdudu anajaribu kukaa karibu kuepusha dhahama ya jabu ambayo inawezekana ikawa ni kali hey! Kwake hey! Hey, hey. Wameamua kupigana hawa hey! Tafuta ambakati mmoja ingekuwa nzuri hapa kati, lakini imekataa. Haya, Jackson anataka apate nafasi. Jackson anahitaji distance ili aweze kutumia faida ya kuwa na ngumi ndefu ama mwili mrefu, lakini wakati huo pia Mdudu anamnyima space. Yani Samuel Mputi na Jackson Erasto. Raundi ya pili katika pambano la uzito wa kilo 64, raundi 8. Kwenye red corner ni Samuel Mputi aka Mdudu, lakini kwenye blue corner ni Jackson Erasto. Kila mmoja akiwa na mashabiki wake na mmoja akiwa na matumaini makubwa. Haya, shabiki wakiwa na hamasisha watu wao, muda wa kuondoka, maliza shughuli tuondoke. Haya, wanarejea tena kwenye boxing. Haya, wameanza kwa key ya juu tena, anajaribu kutupa jab za mbali. Jackson Erasto anaingia na anatupa jab eh! Zinakosekanika zile combination inapotokea nafasi ya kucheza combination, lakini bado ana Jackson anataka space, wakati huo yeye Mputi hahitaji space, anataka amkabie karibu ili aweze kunufaika na kimo chake. Haya, anamweka kwenye kona lakini anachoropoka. Jackson anajaribu kumchosha kwa kuwa na movement nzuri katika ring. Hey, bado anaenda chini kwa mara nyingine. Ameteleza akaenda chini. Hii kudondoka dondoka mara nyingi huwa inamkata sana boxer, inamtoa mchezoni. Haya, wanarudi tena. Pambano linaendelea, raundi ya pili. Main card ni Samuel Mputi aka Mdudu na Jackson Erasto. Haya, inatupa jab tena. Anapiga kwenye tumbo lakini bado haisaidii. Wanakumbatiana. Hey. Amecheza hook nzuri, kama akawa na ngumi nzuri yenye uzito inawezekana akawa mengine hapa. Haya. Haya. Mdudu anasukuma mashambulizi. Mdudu jaribu kupiga kwenye maeneo ya tumbo kumlainisha ama kumlegeza, kumpotezea nguvu, lakini Erasto bado anakuwa imara, anachoka kwenye mtego huo wa kubananishwa kwenye kona. Anahitaji distance ili aweze kutupa jabu yake kulingana na urefu wake, lakini haupati huo muda ama hiyo nafasi, kwa sababu muda wote Samuel Mputi aka Mdudu anakuwa karibu zaidi, anakuwa chini ya tumbo. Inakuwa ni vigumu yeye kutumia faida ya yeye kuwa mrefu kucheza zile punch. Hey! Imekubali.
Mabondia tusikizaneni.
Haya.
Mabondia tusikizaneni.
Na Jackson Erasto. Haya. Mbia nzia tena kabia juu. Raundi hii anayekimbia ni Mdudu. Haya, ameingia, ametupa ngumi nam zimefika. Imefika vilivyo. Anacheza tena. Hey.
Safi! Safi! Maliza, maliza, maliza! Maliza!
Zinapigwa ngumi hapa, anataka kupata space ili apige jab lakini anaikosa. Kulingana Samuel Mputi Neni, bondia ambaye anajua ngumi na anajua udhaifu wake pia dhidi ya mpinzani wake, lakini ikipatikanika space inawezekana Erasto akafanya balaa kubwa. Ana advantage ya kuwa na ngumi yenye nguvu, lakini ana mkono mrefu. Haya, gadi ziko juu, gadi zipo juu, zinatupwa. Haya, gadi bado ziko juu, zinapigwa ngumi za ufundi na za mahesabu. Haya, wanashambuliana sasa, inasukuma ngumi, imefika hiyo jabu, imekubali. Haya, bado ana shambulia. Hey, kakoswa. Oh. Haya, anapiga combination, imekubali hapa kati, imekataa. Mdudu anataka kumaliza mchezo kwa hapa kati, moja kati ya pigo hatari. Kama likakupata kwenye chembe ya kidevu ni hatari, unaweza kwenda chini bila kutarajia. Kila mmoja anaitafuta punch ya ushindi.
Lakini inakuwa ni vigumu kwa sababu wote wanacheza kwa akili na wote wanapiga kwa mahesabu. Haya, anatafuta jebu, jabu zinatoka lakini hazifanikishi. Ai, hai, hey, hey, hey. Naam, raundi ya tatu
Raundi ya tatu imemalizika, pambano la raundi.
imemalizika. Pambano linaendelea sasa, raundi ya nne. Samuel Mputi pamoja na Jackson Erasto. Haya, kila mmoja anaitafuta namna ya kuweza kumshinda. Haya, kwenye kona sasa anababanishwa mtu, anabananishwa lakini anachoropoka, anakuwa mjanja, anatoka. Kuna hatari ya kukaa kwenye kona, kipata mtu ambaye ana uwezo wa kupiga ngumi nyingi na kwa maana ya combination punch, inawezekana hata hey, haya imekubali, zinachapwa wazi wazi. Pambano halijapoa, liko moto kweli kweli, kila mmoja anashambulia, anasukuma mashambulizi. Haya, kwenye kona sasa anataka kumaliza mechi pambano, lakini pambano linakuwa gumu kumalizika. Wote ni mabandia ambao wanazijua ngumi na wanacheza kwa mahesabu, ngumu kumbananisha. Haya, hapa kati imekataa, piga cross zile hapa kati bado, tafuta jab, bado inakataa. Haya, kwenye kona sasa anapelekwa. Hey, haya anasukuma mashambulizi Samueli Mputi Mdudu. Mdudu anapeleka ngumi, lakini wapi, bado yumo Erasto. Pambano ni la moto, kona mingi zinapigwa ngumi hapa bila kuchoka, pambano halijapoa. Mdudu anataka kumpeleka kwenye kona, Erasto anakataa kwenda kwenye kona. Hey, imekubali. Hey. Haya, kakoswa. Pambano limemalizika raundi ya nne.
Raundi ya nne imemalizika, pambano la raundi 8 kati ya
Nasubiriwa raundi ya tano. Raundi ya tano. Raundi ya tano. Haya, pambano na raundi nne lina raundi nane. Haya, anapeleka lakini gadi yake iko juu ya Mputi. Samuel anapeleka mashambulizi sasa. Erasto imekubali. Haya, Erasto anashambuli, anasukuma mashambulizi kwa nguvu. Haya, pambano limekuwa la moto sasa. Mdudu anapeleka mashambulizi. Haya, bado. Hey, hapa kati imekubali. Pambano bado la moto. Raundi ya tano ya moto kweli, pumzi bado zipo. Mdudu anajaribu kupiga ngumi zile short punch zinafika. Haya, anatafuta nafasi Erasto. Oho, shaanza kuchoka. Hey, kaachia kichwa.
Anaanza kuikata ring Erasto. Haya, Mdudu tena anasukuma mashambulizi. Anataka kumaliza mchezo. Hey! Zimekubali combination punch. Naam, naam. Haya. Ya, hey, haya. Hey, hey. Imekubali. Imeingia. Ah. Tena anaachia uso Erasto, bila shaka ameshaanza kuchoka, anashindwa kugadi uso wake ambalo ni hatari kwake. Hey! Ameteleza, ameenda chini. Naam. Raundi ya sita, ya tano imemalizika, inaenda raundi ya sita. Moja na Erasto Jackson. Pambano kubwa katika pambano la leo. Haya, Erasto anajaribu kutumia mikono yake mirefu kupiga jab, lakini anazama chini. Mwamuzi anambia usipige chini ya kiuno. Haya, box wanaruhusiwa tena, raundi ya sita ya moto. Wehe! Imekubali, imeingia jabu vizuri, jabu imetoka. Mdudu anamtafuta, anamkwepa watu. Mdudu maliza tuondoke. Haya, nenda kupeleka moto, tupa ngumi heavy. Haya, peleka tena, shambulia. Haya, zinapigwa ngumi za heshima, zinapigwa ngumi za historia, zinaandikwa rekodi hapa. Ni Kigamboni kwa hisani kubwa ya Gaddafi Promotion, ndiye ambaye analeta burudani ambayo unaiona kwa sasa. Kijana wa Kitanzania ambaye ameamua kuwekeza katika ngumi kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa katika mchezo wa ngumi, lakini kwa maslahi ya Tanzania, vijana ambao wanapambana katika mchezo wa masumbwi. Shukran, heshima, taadhima ziende kwake Gaddafi Promotion kwa kuleta jambo hili kubwa. Naam, raundi ya sita imemalizika.
Raundi ya sita imemalizika.
Raundi ya saba imeanza kwa kasi, lakini shaanza kukumbatiana, kuchoka, gadi zinaenda chini. Jackson Erasto gadi yake inashuka chini, amechoka. Bila shaka amechoka. Haya, tuone kama pambano litamalizika mapema ama vipi. Hey. Haya. Naam, Mniri, pambano la main card hii Samuel pamoja na Jackson Erasto. Mdudu mpaka sasa hivi bado hajaweka mtu chini. Ni pambano la namna gani hili?
Naam, ni pambano ambalo limekuwa na ushindani mkubwa sana kwa sababu huyu Jackson Erasto binafsi amenishangaza kwa sababu ni bondia ambaye anayekuja amecheza dhidi ya bondia ambaye mwenye uzoefu Samuel Mputi, lakini ameonyesha kitu cha tofauti. Raundi ambazo amesaini kucheza katika fight hii ni raundi 8. Hii ni raundi ya 7. Ukiangalia udogo wake akiwa kama underdog anacheza bondia mwenye uzoefu, amefika mpaka raundi ya 7. Kitu kinachoonyesha kwamba fight hii kwa ngumu sana kwa mabondia wote wawili. Samuel Mputi amekuja na mfumo wake ule ule wa aina na mbinu za upiganaji. Ameanza kwa kubox kwenye kufanya mitembeo akipanga ngumi, jab one two combination, kuna muda alikuwa anapiga right overhand, lakini zimekuwa hazikuweza kufua dafu katika raundi za mwanzo. Kwa upande wa Jackson Erasto alikuwa anajaribu pia kubadilisha rhythm. Kuna muda alikuwa anajaribu kupigana, kuna muda alikuwa anajaribu kubox, lakini pia aliweza kumsaidia kumsumbua Samuel Mputi. Ndio maana hata kwenye raundi ya kwanza au ya pili kulitokea knockdown, Samuel Mputi aliangushwa. Kwa hiyo kwenye raundi za mwanzo kuanzia raundi ya kwanza, ya pili mpaka ya nne, Samuel Mputi kidogo alionekana kustruggle, lakini kuanzia ya tano, ya sita mpaka ya saba kidogo mkongwe naye ameamua kuamka na kuonyesha ushindani dhidi ya bondia ambaye ni underdog. Kwa hiyo ni fight ambayo imetushangaza kwa wadau wa mchezo wa ngumi kwamba bondia underdog amemkazia au amemuonesha ushindani bondia mzoefu ambaye ni Samuel Mputi.
Naam. Huo ni uchambuzi yakinifu kabisa kutoka kwa Munir kuhusiana na pambano hili. Tuendelee kutazama na kufuatilia nani ambaye ataibuka. Lakini kwa upande wake Munir anaona Jackson Erasto amemshangaza kustahimili kucheza na bondia mzoefu kama Mdudu mpaka raundi hii ya 7. Tuone itakuwaje. Naam, raundi ya 7 imemalizika.
Raundi ya 7 imemalizika.
Pambano limerejea raundi ya 8 na ndio raundi ya mwisho. Mengad. Haya, Mdudu anapeleka mashambulizi, anasukuma mashambulizi Mdudu. Anaizusha ile right na left. Mikono inafika. Oh! Kwa ajabu nzuri sana kutoka kwa Erasto lakini haijafanikiwa. Haya. Anaweka gloves sawa. Haya, pambano liendelee. Anapiga kwenye tumbo combination. Haya, zimekubali. Cheza kwa kichwa. Ah, kaachia gadi yake iko chini. Haya. Anashambulia. Haya. Anashambulia sasa, anasukuma mashambulizi, piga kwenye, anapiga combination. Haya. Anaambia acheni kukumbatia. Game ichezwe. Pambano liendelee. Haya. Mdudu anataka kumaliza, anacheza, ampiga kwenye tumbo kumlegeza. Anajaribu kupiga kwenye tumbo kumlegeza. Wakati huo Erasto anahitaji space ili amalize mchezo. Ngumu ngumu kumeza. Hey! Anapiga cross ile. Haya, anakaa chini. Refa anahesabu. Oh! Anasema niko fiti, naweza kuendelea. Refa anamwambia kuna maisha baada ya ngumi. Kaambia haina shida, mimi najiona fresh tu. Haya, Mdudu anashambulia tena kutaka kumaliza pambano hapa. Anashika Mdudu anamwambia a, mwambieni anaachie. Haya. Hey! Hey! Haya. Anakimbia. Anaanza kukimbia kwenye ring kumchosha Mdudu na kutafuta sehemu ya kuhema. Haya. Zinapigwa ngumi hapa. Haya. Hey. Ambia msishikane sana. Naam. Raundi ya 8 imemalizika na pambano limemalizika.
Pambano limemalizika.
Tunaosubiri sasa ni majaji wa kuamua nani ambaye Ameibuka kuwa mshindi kwa alama za majaji.
Pambano limemalizika. Bakari Juma na Abubakari Mdufu.
Ni pambano namna gani tumelishuhudia hilo leo, Muniri?
Ni pambano lenye ushindani, alikuwa pambano la upande mmoja. Kila mtu aliweza kujinufaisha au kuonesha kile alichokuwa nacho. Kama lingekuwa ni pambano la upande mmoja, mimi na imani hata hii vibe ya mashabiki isingeweza kuonekana. Lakini kila mmoja aliyeonesha uwezo wake, kila mmoja alionyesha nguvu yake kupitia kile alichojaliwa. Si tu mkakati wa kimbinu, lakini hata ile dhamira na nia kutaka ushindi imeonekana. Ndio maana unaona hili pambano limekuwa na hamasa kubwa sana kwa mashabiki siku ya leo.
Bana, shukrani sana Muniri, na wanasubiriwa sasa ni majaji kuangalia nani ambaye amepata alama nyingi zaidi za majaji wengi, na punde sio punde tutaenda kumtambulisha mshindi. Anayesubiriwa ni mshindi wa Mdudu akiwa na shauku kubwa, lakini Jackson Erasto ameonyesha uwezo mkubwa mbele ya bondia mzoefu. Tusikilize majaji watasema nini kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika. Sebene inadondoshwa hapa. Party after party. Haya, pambano limekuwa na muda ambao unasubiriwa. Haya.
Blue corner alikuwa Jackson Erasto. Jaji namba 1 ametoa red corner 76, blue corner 74. Jaji namba 2 ametoa red corner 75, blue corner 75. Jaji namba 3 ametoa red corner 75, blue corner 74. Mshindi kwa majaji wawili kwa mmoja kutoka red corner.
Oh! Na mshindi ni Samuel Mdudu. Mdudu ndiye ambaye ameibuka mshindi katika pambano hili la main card, akiwa na shangwe la mashabiki zake wengi kweli kweli, akiwa na furaha ya ushindi huu, lakini Team Jackson Erasto akiwa anakataa.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.